John chapter 1 verse 1 to 3. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza kutoka mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Tunawajulisha lile lililokuwepo tangu mwanzo, lile tulilolisikia, ambalo tumeliona kwa macho yetu, ambalo tumelitazama na kuligusa kwa mikono yetu, kuhusu neno la uzima. Uzima huo ulidhihirishwa, nasi tumeuona na kuushuhudia, nasi tuwawatangazia uzima wa milele ambao ulikuwa pamoja na Baba, nao ukadhihirishwa kwetu. Twawatangazia lile tuliloliona na kulisikia, ili nanyi muwe na ushirika nasi. Na ushirika wetu haswa ni pamoja na Baba na mwanawe Yesu Kristo. Amen. Amen. Natumai mmesikia vile ambavyo huyo ameanza hii barua yake. Anasema anawajulisha kitu. Kuna kitu anakujulisha kuhusu neno la uzima. Kuna kitu anakujulisha kuhusu nini? Neno la uzima. Na hii ambayo anakujulisha hakufunzwa katika darasa, hakuketi katika madrasa ili ajue haya maneno kuhusu neno la uzima. Alifanya nini? Aliyasikia, aliyaona kwa macho yake, ametazama, amefanya nini? Amegusa. Kuna mambo anayajua kuhusu neno la uzima ambayo ameona, amesikia, amegusa na masikio yake, na hiyo ndio anafanya nini? Ndio anakujulisha wewe. Anasema huu uzima ulikuwa pamoja na Mungu Baba tangu mwanzo, na ukadhihirishwa, ukafanywa uwe wazi, ukaonekana uwe wazi, na aliiona, alisikia, na sasa anafanya nini? Yale ambayo ameona na amesikia, sasa anakutangazia wewe kuhusu uzima wa milele ambao ulikuwa pamoja na Baba. Huu neno la uzima ndio uzima wa milele aliyekuwa pamoja na Baba, na aliona haya, hakufunzwa, aliona. Anakupea nini? Ushuhuda. Ile ambayo watu wamekuja hapa, tumesema watu wapeane ushuhuda, watu wakashindwa kupeana ushuhuda. Ukaambiwa ile tu wiki kuwa na hadi mwisho, hiyo ni ushuhuda tayari. Umefika aje hapo? Huyu pia anapeana nini? Ushuhuda. Ni ushuhuda anapeana, yeye ni shahidi. Anasema ameona uzima wa milele na macho yake, amesikia uzima wa milele na masikio yake, amegusa uzima wa milele na mikono yake, amegusa uzima wa milele. Ndio maana anakutangazia na anasema ile ambayo ilidhihirishwa kwake anatangaza kwako wewe sasa, ili upate kushirikiana na yeye. Hiyo ndio maana anakutangazia. Hakutangazii ili kujigamba juu yako, hakutangazii ili kujivunia juu yako, anakutangazia ili upate kushirikiana na yeye. Na ushirika wake anasema ni pamoja na Mungu Baba na Mungu nani? Mwana Yesu Kristu. Amen. Yohana anatupea ushuhuda, evidence. Ushuhuda, witnessing is a form of evidence kwa koti, si ndio? Watu wakikuwa wamekoseana, wakiwa na kesi pale, wanaita mashahidi. Mashahidi wanawekwa pale kwenye koti, wanawekwa pale, wanakuwa examined, wanaulizwa maswali, alafu huyu yule jaji akisikia huyu ushahidi mmoja, shahidi mwingine, shahidi watatu, wanaona ushahidi wao unafanya nini?
Unaingiana, haiwezi kuwa hii ilitengenezwa. Unajua kuna mashahidi fake, si ndio? Na Mungu mwenyewe anasema anachukia sana mashahidi wa uongo, anachukia sana mashahidi wa uongo, mashahidi wa uongo. Lakini pia kuna vile ambavyo huwa wanapata kujulikana kwenye koti, si lazima watajulikana, lakini kuna vile ambavyo wanajulikana, sio? Unamuexamine kidogo kidogo, unapata story yake, kuna vile aingiani, ama shahidi mmoja haelewani na mashahidi wengine, kila mtu ana story tofauti. Mnasema shahidi yupi ni wa kweli? Ni wa kweli. Hawa mitume hawa ni mashahidi. Hii injili imeenezwa na mashahidi. Wewe unapata kuamini kwa sababu ya ushuhuda, na yule ambaye anaamini hata yeye anakuwa na nini? Anakuwa na ushuhuda wa kufanya nini? Wa kupeana kwamba amepata kumjua huyu Yesu Kristo. Mungu ametuachia mashahidi wa kutosha ili kutuonyesha njia ya wokovu ni gani. Mungu ametuachia mashahidi, na leo mashahidi, Mungu amewaacha mashahidi wengi sana, wengi sana. Na hii Biblia niyo collection ya ushuhuda. Hii Biblia ndio maana vitabu ni 66 zimeandikwa na watu tofauti tofauti, wote wanapeana nini? Ushuhuda. Ni mashahidi hawa. Kulikuwa na shahidi anaitwa Yeremia, kuna shahidi Hezekia, kuna shahidi anaitwa Musa, kuna shahidi anaitwa Ezekieli. Wote wanafanya nini? Wanaelewana. Ushahidi umekaguliwa, wote unaingiana, kutoka watu wengi sana, watu mamia na maelfu wanapeana ushuhuda sawa kwamba Adonai ndio Bwana, Mungu wa Israeli ndio Mungu. Wote wanapeana ushuhuda, wanasema hakuna Mungu ila Mungu wa Israeli. Hata Nebukadneza anapeana ushuhuda, hata wafalme ambao si wafalme wa Israeli wanapeana ushuhuda, wanasema tumemwona huyu Mungu wa Israeli na yeye ndio Mungu. Wanataifa wengine, Wanafilisti wanatoa ushuhuda, wanasema tumeona huyu Mungu wa Israeli ndio Mungu wa kweli, hakuna Mungu mwingine. Ushuhuda ni mwingi sana katika hii kitabu. Leo ninataka tuangalie ushuhuda nne pekee, nitaziweka katika kundi nne. Ushuhuda wa dhamiri yetu, ushuhuda wa Wanaisraeli, ushuhuda wa mitume na ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Ushuhuda wa dhamiri yetu, ushuhuda wa Wanaisraeli, ushuhuda wa mitume na ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ushuhuda wa dhamiri yako. Wajua dhamiri ni nini? Wajua dhamiri ni nini? Wajua dhamiri ni nini? Wewe unafaa kujua, tumeisema hapa mara milioni na unakuanga hapa kila Sunday. Mama, wajua dhamiri? Mzee, dhamiri ni nini mzee? Sauti ya fikra zako, ile sauti iko ndani ya kichwa chako saa hii, your conscience. Kila mtu ana hiyo sauti, kila mtu ana hiyo sauti. Mtoto mdogo amezaliwa huyu, hakuna ambaye anamwambia mambo anayofanya ni maovu. Kabla hata akifanya mambo maovu, yeye mwenyewe anafanya nini? Anajua, anajificha. Nani alimwambia anatenda maovu? Alijua vipi? Dhamiri yake inamwambia ukishikwa ukifanya hiyo, my friend, utatandikwa. Unajua hata wewe, hata kama anatenda hilo kosa mara ya kwanza, hata kama mama yake hajai muonya, akifanya hilo tendo anajua amefanya makosa. Dhamiri yake imemwambia ukishikwa ukifanya hiyo, anajua ni utukutu anafanya. Dhamiri yako, Mungu amesema kwamba mataifa kwa nini yatahukumiwa? Mataifa yani wale watu ambao si Israeli, kwa nini watahukumiwa? Anawaambia kwa sababu Hiyo dhamiri yao ni ushuhuda. Udhamiri yao inawapea ushuhuda kuhusu yale ambayo mambo ni ya wema na yale mambo ambayo ni uovu, mambo ambayo unafaa kufanya na mambo ambayo hufai kufanya. Dhamiri yako inakushuhudia haufai kuwa mwizi. Dhamiri yako inakushuhudia haufai kutamani mke wa wenyewe, na inakubaliana na sheria ya Mungu. Hata dhamiri yako inakwambia, nakwambia hiyo sheria imechipukwa pale na Bwana. Dhamiri yako ni ushuhuda. Anasema ukisimama mbele ya Mungu hakuna mtu atakuja aseme, Mungu, mimi sikuwa najua sheria yako. Atakwambia, na dhamiri yako inasema nini? What does your conscience say? Your conscience says, I knew it was wrong. I knew, nilikuwa najua ni makosa, lakini nilifanya kwa sababu nilikuwa nataka. Dhamiri yako itasimama dhidi yako mbele ya koti. Dhamiri yako itasimama hapo iseme, tulikuwa tunajua. Dhamiri yako itaitwa kama shahidi dhidi yako. Na itakiri mbele ya Bwana kwamba ni mwovu huyu. Dhamiri yetu inajua sheria ya Bwana. Hakuna ambaye atakuwa na udhuru wowote mbele ya Mungu. Hakuna ambaye atakuwa na excuse ati hakuwa anajua njia sahihi ya kufuata. Hakuna. Dhamiri yetu inatuambia nini tena? Dhamiri yetu inaangalia ulimwengu huu, ulimwengu mrembo sana, na inakuambia Mungu yupo. Paulo ameandika hivyo katika Warumi, uwepo wa Mungu uko wazi, dunia yenyewe yaitangaza kwamba Mungu yupo, mbingu zenyewe zatangaza kwamba Mungu yupo. Dhamiri yako itasimama iseme, tulikuwa tunajua. Hakuna kusema mimi sikujua Mungu yupo. Dhamiri yako inasimama dhidi yako kwa koti kama shahidi, inasema tazama, tazama hawa popo walijiumba. Walijiumba. Tazama ndugu yangu katika huu urembo wake, katika huu utakatifu wa mwili wake, alijiumba. Tazama huyu mtoto amezaliwa vidogo hivi, anavyocheza, anavyoungana na binadamu, anajua binadamu tu wa kucheza karibu naye, hakimbii kucheza na tiger. Angalia urembo wa mtoto anavyozaliwa, anavyokuwa akiwa mdogo, vile anavyoshika lugha haraka haraka sana. Alijiumba. Nadhani mambo yangefanyika fanyika tu yawe sawa hivi kabisa, yawe sawa hivyo. Nakwambia dhamiri yako itasema wewe, wacha jokes bana. Dhamiri yako inakuambia nini tena? Inakuambia unahitaji Mwokozi. Dhamiri yako inakujulisha kwamba unahitaji Mwokozi tangu unapoanza kujijua, kwa sababu mara tu mtu anapoanza kujijua, taabu za ulimwengu zinakuwa dhahiri mbele yake, shida za ulimwengu zinakuwa dhahiri mbele yake. Anagundua anashindana hata na ndugu yake, chakula wanapigania na ndugu yake, hata kama amezaliwa katika familia kuu sana, oh, mamia anapenda huyu kuliko huyu. Na hata kifo kinapokuwa wazi, hakuna mtu anafunza mtoto ati kifo ni kitu kibaya. Nakwambia, wacha mtoto afiwe, ujaribu kumdanganya danganya, hawezi danganyika, atalia, atasema hapana. Mwambie ati oh, mamia ameenda mahali beta, mamia ameenda mahali pazuri, atasema mimi sitaki mamia aende, nataka mamia kuja hapa akae na mimi, arudi kutoka huko akuja akae na mimi. Taabu za dunia tayari zinakuwa ziko wazi kwako kutoka unapoanza kujielewa.
Unaanza kujitungia Mwokozi, nitaokoka vipi? Nitaokoka vipi? Na tayari tunatafuta wokovu tu katika dunia. Unasema nitapata pesa nyingi. Hiyo tamaa inaanzaga watu wakiwa wakubwa. Watu si wanakuanga washaanza kupanga wakiwa watoto wadogo, vile watakuwa matajiri, ndio waokoe mami, ndio apeleke sijui nini, ndio ajinunulie nyumba kubwa, na tayari ashaanza kujipangia Mwokozi. Yule ambaye amezaliwa katika mali mingi anatafuta wokovu pia, anasema nitakuwa famous, nitajulikana, ndio mami anipende. Anatafuta Mwokozi katika umashuhuri, anatafuta Mwokozi katika uhusiano na watu wa ile jinsia nyingine. Ni wokovu anatafuta. Anatambua ako katika taabu, anatambua ako katika shida, anatambua kwamba huu ulimwengu ingawa una urembo, huu ulimwengu una shida. Kuna shida na ni shida very open. Mbona baba anapiga mama? Nitapata pesa nyingi niende na mami, nitoke hapa, niende tujifungie pale, tukae peke yetu, tuache huyu mzee. Wokovu, anatafuta wokovu kutoka mwaka mdogo hivi. Anatambua kuishi dunia unahitaji wokovu. Wokovu anaitafuta pale kwenye mali, kwenye umashuhuri, kwenye kujulikana, kwenye kujivunia, kupata cheo, kupata kazi za kifahari. Kwa nini? Nini anatafuta? Wokovu. Dhamiri yake imemwambia you need a savior. Na asipopata huyo mwokozi, ndio sasa anaanza kufanya mambo ambayo hata hayafai. Mtoto anagundua ameanza kuwa katili ili apate pesa. Si wengine wakikuwa katili hivyo ndio wanasema, hujui pali mimi nimetoka, hujui nimetoka wapi, hujui nimelelewa vipi, lazima mimi nifanye venye nafanya ili nipate kukua kitu ambacho nataka kukua. Anaitumia kama reason. Anasema you don't know where I come from and this is why I'm like this. I have to be like this because I'm a survivor. I have to kill people. I have to steal. I have to be a liar. I have to be a thief. I have to be a con man so that I survive. Kwa sababu wokovu wake ameona ni wapi? Ni pesa. Nisipopata hiyo pesa mimi si kitu. Ni wokovu anatafuta. Lakini hata wakati tunatafuta wokovu katika hayo mambo mengine, tunagundua kwamba hizi wokovu zote zingine zinafanya moyo yetu inafanya nini? Inaoza. Dhamiri yako inasimama mbele yako inakwambia, utafanya hivyo juu ya pesa. Dhamiri yako pia bado hapo shahidi. Shahidi inasema tumeona na tumesikia. Tunajua hii ni uovu, hii. Hii ni uovu. Tunasema dunia ni mbovu, ndio maana tunahitaji wokovu. Lakini kwa nini dunia ni mbovu? Ni kwa sababu ya ile uovu unataka kufanya. Ni kwa sababu ya ufisadi unataka kufanya, ndio dunia imeoza. Dhamiri yako inakuambia ni kwa sababu ya hii ubinafsi ambayo unataka kufanya, ndio ndoa hazisimami. Unaona sababu unahitaji wokovu ni shida ambayo iko ndani yako. Hata wewe umekuwa taabu kwa wengine, sasa wengine wanataka wokovu kwa sababu yako, kwa sababu ya uovu wako. Ushuhuda huo wa dhamiri yetu, na itasimama dhidi yako hiyo siku, itasimama. Hakuna atakayesema hamjui huyu Mungu mtakatifu, hakuna. Hakuna atakayesema mimi sikuwa najua hii ni dhambi. Tuende kwa ya pili, ushuhuda wa Wanaisraeli kuhusu Mungu. Kama Kila mtu ana sheria imeandikwa katika dhamiri yake, vile ambavyo anaeleza Paulo. Je, kuna dhamani yoyote ya kuwa Mwanaisraeli? Hilo ndio swali anauliza katika Warumi wa pili. Kuna dhamani yoyote ya kuwa Mwanaisraeli? Basi anasema naam kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wanaisraeli Mungu alipata kujifunua kwao kwa njia ya kipekee. Mungu alijifunua kwa Wanaisraeli kwa njia ambayo hakujifunua kwa taifa lolote katika dunia. Ukiangalia zile mataifa ya kale, utaona wote walikuwa, hata wale ambao wanakubali kwamba Mungu yupo, hawajui yuko vipi, wanaanza kujiundia mambo yao, na inasemekana ni kwamba kwa sababu ile sheria ya akili yao, binadamu huwa tunafanya nini? Venye tumeeleza tu hapo sahi, ukitaka kutenda jambo ambalo wewe lazima utende, unafanyanga nini hiyo dhamiri? Unainyamazisha, unaiambia nyamaza, lazima tupate pesa, kwa hivyo nyamaza, nitafanya kitu nataka. Hivyo ndo tunafanya tangu utotoni mwetu, tunanyamazisha hiyo dhamiri, shut up, kwa sababu wameinyamazisha, wameinyamazisha, wamezidi katika ukatili wao, wanapata kuelewa Mungu kwa njia ambayo imepotoka, kwa njia ambayo imepotoka. Wanasoma kuhusu Wagiriki, wako na miungu sijui kama 700. Hiyo miungu sijui moja ililala na ilikuwa inashuka duniani inachukua wanawake inalala na wao, na huyo ndo mfalme wa miungu. Mzinzi, mzinzi. Kwa nini? Sababu hao ni watu wanapenda nini? Uzinzi. Wanaona sasa ule mfalme wa miungu lazima hata yeye akuwe na wanawake wengi. Sababu ya dhambi wamepata kuficha, wamepata kutoelewa Mungu kivyake. Lakini Mungu katika wema wake, katika rehema zake, katika neema yake akajichagulia taifa, akamuita kutoka mtu wa kwanza Abramu, akajionyesha kwa huyu Abramu, akajifunua kwa huyu Abramu. Na hawa Wanaisraeli wanatupa ushuhuda kuhusu huyu Mungu. Soma Agano lote la Kale upate kuelewa ushuhuda wa huyu Mungu, ushuhuda mkuu. Mambo mengi amefunuliwa huyu Mungu pale. Nitakuambia mambo kadhaa, lakini hayawezi kuwa an exhaustive list. Huyu ni Mungu mwenye anafanya uhusiano wa kibinafsi. He's a personal God. He's a relational God. Hiyo ndio kitu alionyesha pale. Tunasoma pale katika Agano la Kale, Enoch walked with God. Yaani kuna mtu alikuwa rafiki wa Mungu, best friend wa Mungu, walikuwa wanatembea pamoja maisha yake yote, wanaelewana kama marafiki. Abrahamu alipoitwa aliitwa kwa jina lake Abrahamu. He is a personal God, na yule ambaye ana uhusiano na yeye hapa leo, ana uhusiano na yeye wa kibinafsi, personal, me and you. Anakujua wewe, na kuna vile ambavyo anakujua wewe ambavyo huyu hajui, kwa sababu wewe na wewe ni watu tofauti. He's personal. Akamwita Abrahamu huyo, akampa ahadi zake. Hata kuna siku walikaa chini wakakula pamoja, yaani wana uhusiano hadi kuna mahali ambapo hata alikuwa anaenda kudestroy Sodoma, akasema hivi ndio tunasoma katika Genesis. Mungu akasema rohoni mwake, Abrahamu nimemchagua, Abrahamu ili awe taifa kubwa, mbona nimfiche jambo ambalo naenda kutenda? Yaani hata Mungu ako na ile friendship, anasema siwezi ficha Abraham, let me tell him what I'm going to do. Anamwambia Abrahamu, hiyo Sodoma nimesikia watu ni wenye dhambi huko, na naenda kujiangalilia nione, nijionee, na nikijiona nitajua. Hadi Mungu anamwambia Abrahamu mipango yake.
Mungu Mwenyezi, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, anafunua mipango yake kwa binadamu. Ana uhusiano wa kibinafsi na waja wake. Kwa hivyo kama unamjua huyu Mungu kweli, lazima ujue kwamba uko na uhusiano na yeye. Kama hauna uhusiano na yeye, bado hujapata kumjua, bado hujapata kumjua, kwa sababu yeye ana uhusiano na kibinafsi na kila mmoja ya waja wake. Kila mmoja anatambua shida zako, kama Hagari. Hagari ametupwa pale kwenye jangwa, Mungu amemwona akiwa pale yeye peke yake, hadi akamwita Jehova El Roi, Jehova ambaye ananiona, Mungu ambaye ananiona. Nikidhani binadamu wote wamenitupilia mbali, wewe Bwana bado unaniona. Anakuona katika taabu zako, katika shida zako, katika mambo yanayokutatiza, katika hata mambo ambayo yanakuinua, anakuona, anakujua. Hata Rebeka alipokuwa na shida tumboni mwake, akamlilia Bwana, akasema, Bwana, kuna watu wanakuwa nasikia wakipigana pale, na Mungu akampa jibu, akampa jibu. Yakobo, nitawaambia stori ya Yakobo, nitakwambia stori ya Yusufu, nitakwambia stori ya Musa, ili uone kwamba pamoja na hawa wote Mungu ana uhusiano na wao. Ni Mungu mwenye uhusiano wa kibinafsi, ni Mungu mwenye wingi wa utukufu. He's a glorious God. Kuna wao ambao ukiwasikiza pale watakwambia tuna ushuhuda, tumeona na tumesikia kwamba huyu ni Mungu mwenye wingi wa utukufu. Tumeona na tumesikia. Msikize Ezekieli. Ezekieli amepata kuona mfalme, mfano wa lile enzi pale mbinguni, amepata kuliona na akasema, mara alipoliona alianguka chini akafunika. Alipoona yule ambaye ameketi pale kwenye enzi, aliwezwa akaanguka, ni kama kwamba amekufa. Mwingi wa utukufu. Na pale kando malaika, makerubi na maserafi wako pale wakubwa, wakiongea, miamba ya mbingu zinatetemeka. Malaika wako pale kwenye enzi la Mungu. Usimwone ni Mungu mwenye ubinafsi, relationship ya kibinafsi, ufikiri si mwingi wa utukufu. Ni mwingi wa utukufu kupindukia. Akiwa na uhusiano na wewe ni kwa sababu amejinyenyekeza afike kiwango chako wewe. Makerubi na maserafi wenyewe hawezi kumtazama. Malaika wenye kipawa kikuu hawawezi kumwangalia kwa macho, lazima wajifunike, wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ni Mungu mtakatifu asiye na tone la uchafu, asiye na ila au waa, asiye na balaa hata tone, asiye na uovu, asiyechafuka, asiye na dhambi. Hakuna dhambi inaweza kuja karibu na huyu mtakatifu. Hawezi chafuka huyu mtakatifu, hawezi chafuka huyu aliye juu. Ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Haleluya! Kichi, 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 kichi. Mbingu zinatetemeka wakiimba.
Ni wa kuogopwa, ni Mungu wa kuogopwa. Ushuhuda pia umejaa. Wanaisraeli wenyewe watakuambia, tumeona na tumesikia kwamba huyu Mungu ni wa kuogopwa. Usikuje mbele ya huyu Mungu na attitude ya hivi hivi hapa. Huyu ni Mungu wa kuogopwa. Anapozungumza, anapokuja pale Sinai, wanaambiwa mtu hata asiguse hiyo mlima, mwenye anagusa auliwe, na hata mwenye amegusa hiyo mlima, mtu asimguse, auliwe kwa kupigwa mawe ama kushutiwa mikuki. Hakuna anayekuja karibu na huyu Mungu. Amewapea amri zake 10. Wamesikia hizo amri 10, wao wenyewe wamesikia sauti ya Bwana, wameisikia kwa masikio yao. Wamesema, Musa, nenda pale kaongee na Bwana, hatuwezi msikia zaidi, tukimsikia tutakufa, tukimsikia huyu Bwana tutakufa. Ni Bwana wa kuogopwa, ni Bwana wa kutetemesha. Utajuaje umemjua huyu Mungu? Umetetemeka, umetetemeka, unaona ni Mungu wa kutetemesha, bado hujamjua. Basi ni Mungu wa kuogofya sana huyu Mungu. Anatetemesha anapokuja mbele yako, unainama na unasema Bwana. Ushuhuda umejaa na waja wake kutoka kitambo wanasema kwamba ni furaha yao kumwogopa Bwana, wanafurahia kumwogopa Bwana. Furaha kuogopa Bwana, hofu ya Bwana imewatia huru, imewatia huru hata wapate wakose kuogopa kila kitu. Anaacha kuogopa kifo, anaacha kuogopa watu, anaacha kuogopa wafalme, anaacha kuogopa vipawa vya dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Sababu anamwogopa Bwana. Hofu yake iko mahali kwingine, si ati hana hofu. Hofu yake iko kwa kile ambacho kinafaa kuogopwa. Yesu alisema usiogope mwenye anaweza kuangamiza mwili wako, ogopa yule baada ya kuangamiza mwili wako ataangamiza roho pia. Bwana wa mabwana. Ushuhuda umepeanwa nini tena kuhusu huyu Bwana? Anafanya yasiyowezekana, anapigania waja wake. Sarai mwenyewe atakupea ushuhuda, atakwambia mimi niliambiwa nitazaa nikiwa mzee na nikacheka, nikacheka, na nilipozaa nikacheka tena. Alipozaa alicheka tena, lakini sasa ikuwa kuzaa kucheka ya kukejeli. Ya kwanza ilikuwa kucheka ya kukejeli, ya pili alicheka ya kushangaa, ya kustaajabu. Akasema wanawake watacheka na mimi, waseme nani alifikiria Sara atazaa akiwa 90 years? Nani alifikiria? Hadi akamwita mtoto wake Isaka, kumaanisha kucheka. Anafanya mambo yasiyowezekana. Ukifika mahali ambapo binadamu anasema hiyo sasa iwezekani, hapo ndio Mungu anaingia, hapo ndio Bwana wa kuogopwa anaingia, hapo ndio Bwana wa mabwana anaingia, anapigania waja wake. Wanaisraeli wana ushuhuda, wanasema tumeona na tumesikia kwamba huyu Bwana alifungua bahari ya Shamu wakati Farao alikuwa anakuja kutuangamiza. Tumeona na tumesikia huyu Mungu amepeana shida taabu kubwa hapa Misri hadi wakatuachilia, wakatuachilia na si mikono mitupu, wametupa fedha, wametupa dhahabu, wametupa mifugo, sisi ambao tulikuwa watumwa. Ni Mungu anayepigania waja wake. Je, umepata kumjua huyu Mungu? Basi wacha wasiwasi, kwa sababu ni Mungu anayepigania waja wake. Ni Mungu anayeweka ahadi zake. Ahadi zake zimekuwa tested zote. Ushuhuda zimejaa hapa kwamba Mungu anaweka ushuhuda wake, ahadi zake. Joshua mwenyewe alisema akiingia pale Kanaani, kila ahadi ambayo Mungu alitupa amefanya nini? Ametimiza yote, ametimiza. Huyo ndio Yawe. Huyo ndio Yawe. Ni Mungu wa kuaminika, akisema neno anaifanya iwe kweli, hata ikae mambo yaiwezekani aje, hata ikae mambo ni ngumu aje. Huyu ni Yawe, ni Mungu wa kuogopwa. Amewachagua watu wake, ameteua watu wake. Tangu kitambo Abrahamu aliitwa kwa mapenzi ya Mungu. Abrahamu si ati alikuwa amefanya jambo lolote, ni kwa sababu Mungu alifanya nini? Alimchagua. Na hadi wa leo Mungu ametuambia kwamba amewachagua watu wake, na wale ambao amewachagua wote amewapea kwake Yesu Kristo. Na Yesu amesema kwamba wote anipao Baba watakuja, na ndio maana tunakuja hapa tunatangaza Injili kwa ujasiri, kwa tumaini, tukijua kwamba wote waliopewa kwa Yesu wataamini wote. Unataka kujionyesha kwamba wewe ni mwa Mungu, mwamini Yesu, njoo kwake Yesu, jionyeshe mteule. Aliyeamini atambue kwamba si kwa sababu ya yeye ati ni mwadilifu, si ati yeye ana hekima kuliko mwingine, ni kwa sababu Mungu amemchagua. Na wote aliopeanwa kwa Yesu watakuja. Na Yesu amesema wote ambao watakuja hatapoteza hata mmoja, hata mmoja hatapoteza. Hata hakikisha amewafufua wote siku ya mwisho. Ni wokovu kamilifu, ni wokovu hakika. Tutasema nini tena kuhusu huyu Mungu? Ushuhuda uko, ni ushuhuda nawapea hapa. Yale yote ambayo nawapea, kuna watu hapa watasema tumeona na tumesikia. Israeli watakuja waseme, sisi hatujui kwa nini tulichaguliwa, hatukufanya chochote, sisi ni wenye dhambi kama hao Wafilisti, sisi ni wazinzi kama hao Wafilisti, lakini Mungu alipenda kutuchagua sisi. Alipenda kutupa ahadi zake, alipenda kujifunua kwetu, alipenda kujionyesha kwetu. Ni yeye aliamua. Utukufu wako wote unaenda kwake yeye. Wanasema na ni ushuhuda wanatoa, tumeona tumesikia kwamba Mungu ametuchagua. Ushuhuda gani tena kuhusu huyu Mungu? Anahamasishwa na dhambi, anahamasishwa na dhambi vibaya sana, na anaadhibu dhambi vikali sana. Hiyo pia ushuhuda utatolewa. Ushuhuda huu upo. Jehanamu ingefunguliwa hapa saa hii, tusikie sauti za wanaolia pale Sheoli saa hii, watakwambia tumeona na tumesikia kwamba Mungu anahamasishwa na dhambi na anaadhibu dhambi.
Na watalia kwa sauti kuu waseme, huyu Mungu wa kuogopwa anaadhibu dhambi. Tumeona na tumesikia, anachukizwa na dhambi, anachukia dhambi, anakasirishwa na dhambi, hapendi dhambi. Sikiza dunia ya kale walipokuwa wamefanya uovu hadi Mungu akalia akasema, tumeona na tumesikia Mungu anachukia dhambi, ametuma gharika imemeza dunia nzima. Sikiza Sodoma na Gomora wanasema, tumeona na tumesikia kwamba Mungu anachukia dhambi na ametuma moto kutoka mbinguni. Sikiza hata wateule wa Bwana watakwambia, tumeona na tumesikia tulipokumtusi huyu Mungu pale jangwani, alituadhibu. Ametuma ugonjwa ukamaliza Wanaisraeli hapa. Ametuacha tushindwe na maadui zetu. Ametuma hadi manyoka yakatuuma yakatuua. Anahamasishwa na dhambi sana huyu Mungu, hatavumilia dhambi milele huyu Bwana. Ana kiwango anafika, na lazima hiyo dhambi ataiadhibu, lazima ataiadhibu. Wameona, wamesikia kwa masikio yao, na wanakuambia ili upate kushirikiana nao katika kumwabudu huyo Mungu. Mimi sijui huyu Mungu ambaye anahubiriwa siku hizi ambaye akasiriki na dhambi, kwa sababu hata Yesu mwenyewe katika neema yake hasira dhidi ya dhambi imepata kufanya nini hata sasa ndio imeongezeka sasa hata. Mtasema nini jambo la mwisho kuhusu huyu Mungu? Ushahidi pia umetolewa kwamba huyu Mungu wa milele anakubali patanisho ya dhambi. Ushahidi umetolewa. Patanisho tulisema ni jambo ambalo linaondoa nini? Hasira. Nikiwa na deni yako, mtu akinilipia, amenitolea patanisho. Ushuhuda pia umetolewa kwamba huyu Mungu anakubali patanisho la dhambi. Ametoa mifumo kwa Wanaisraeli, mifumo ya sadaka, sadaka ya damu. Damu lazima imwagike ili dhambi ifunikwe. Pale kwenye altari ya Bwana wanyama wanatolewa kama sadaka, sadaka ya dhambi, sadaka ya kuchomwa. Na hata kila mwaka kuna siku ya patanisho ambayo mnyama sijui anashikwa, anaguswa, anatumwa pale, anaenda na dhambi za watu pale jangwani. Na Wanaisraeli wanatoa ushuhuda kwamba huyu Mungu tunajua kwamba sisi ni wenye dhambi mbele yake, lakini ashukuriwe kwa sababu ametutolea mifumo ya nini? Ya patanisho. Tunaweza kwenda mbele yake, na si kwa sababu sisi si wenye dhambi, lakini kwa sababu ametukubali kutoa sadaka ya upatanisho. Ametukubali tutoe huyu kondoo asiye na ila au wa, tukimchinja hii damu yake imwagike, inafunika dhambi zetu. Ushuhuda umetolewa, anasema tumeona na tumefanya nini, na tumesikia kwamba huyu Mungu anakubali sadaka ya upatanisho. Huyu Mungu mtakatifu, huyu Mungu wa kuogopwa, huyu Mungu asiyekubali dhambi kabisa, ashukuriwe, anakubali patanisho ya dhambi zetu. Na hakuna kusamehewa dhambi bila damu kufanya nini? Kumwagika. Hiyo ni ushuhuda pia. Hakuna dhambi kusamehewa bila nini?
Bila damu, la sivyo Mungu hajaonyesha hasira yake dhidi ya dhambi. Dhambi yako inasema Mungu akuue wewe. Yeye kukubali patanisho ni kumaanisha huyu kondoo asiye na ila au wa, huyu kondoo asiye na taabu yoyote amechinjwa ili wewe mwenye una taabu upate kuponea. Ni ishara. Na ushuhuda wa tatu tumesema ni wa nini? Ushuhuda wa tatu ni ushuhuda wa mitume kuhusu Yesu Kristo. Ukimsikiza huyu Yohana, hayo mafunzo ambayo tumesoma, amesema nawatangazia haya mambo ili mpate kufanya nini? Mpate kufanya nini? Mpate kufanya nini? Amesema ameyasikia, ameyaona na anakutangazia ili, kwa nini anakutangazia? Mpate kushirikiana na yeye. Amen. Anataka ushirikiane na yeye, na anasema hii ushirika ambayo anakualika ni ushirika wa nani? Ako ushirika, anaushirikiana na nani yeye? Baba na Mwana. Anakiri kwamba anashirikiana na huyu Baba mtakatifu. Anakiri kwamba anashirikiana na huyu Baba asiyekubali uchafu wowote. Anakiri kwamba ana ushirikiano na huyu Baba asiyeangalia dhambi, ambaye ana uhusiano na wewe yeye wa kibinafsi. Huyo Baba ndio anaongea sasa, ana ushirikiano na huyo Baba. Ni kwa sababu yeye amefikia utakatifu wa Bwana, ni kwa sababu yeye ni msafi kuliko Isaya ambaye aliona enzi la Mungu na akasema, mimi ni mtu mchafu, mimi naishi kati ya watu wa midomo michafu. Ni kwa sababu yeye ni msafi kuliko Isaya. Ni kwa sababu hiyo. Kwa nini ana ushirikiano na yule ambaye ni msafi kabisa? Ni kwa sababu yeye ni msafi? La hasha, ni kwa sababu Mungu amekubali patanisho ambayo ni Yesu Kristo. Amekubali patanisho la dhambi ya huyu Yohana ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Yesu Kristo. Ana ushirikiano na Mungu Baba kupitia Mungu Mwana. Ana ushirikiano na Mungu Mwana na kwa hivyo ana ushirikiano na Mungu Baba. Yesu alisema wote ambao hakuna kuja kwa Baba bila kunipitia mimi. There's no other way to the Father except through me. Hakuna kwenda kwa Mungu Baba bila kunipitia mimi. Yesu alisema hivyo. Wote ambao wanasema wanashirikiana na Mungu na hawamwabudu Yesu wanajidanganya. Wote pale msikitini wanajidanganya kwa sababu hawampitii Yesu. Hawapitii Yesu, wanajifanya wanaenda direct kwa huyu Mungu ambaye hawezi tazama dhambi hivi. Wewe unaenda kwa Mungu wewe na hiyo moyo wako hiyo moyo wako wewe, dhamiri yako inakushuhudia wewe ni muovu na unaenda kwa Mungu msafi. Dhamiri yako yenyewe inakushuhudia wewe ni mchafu, wewe ni mwenye wivu, mwenye kisasi, usiyesamehe, alafu unaenda mbele ya Mungu na hiyo roho. Dhamiri yako inasimama dhidi yako, inasema wewe ni mchafu, hauwezi enda mbele ya Mungu, hauwezi. Pitia, enda kwa Yesu. Patanisho ndio hiyo ametolewa, mwamini Yesu. Mitume wametoa ushuhuda kuhusu huyu Yesu, na ndio maana anaweza kuambia haya ni mambo niliyoyaona, haya ni mambo niliyosikia, haya ni mambo niliyotazama, haya ni mambo niliyogusa kuhusu uzima wa milele, kuhusu huyu Yesu, na nakutangazia ili upate kushirikiana nami. Yeye ni shahidi na mitume wote walikuwa mashahidi. Nitafungua kitabu cha Matendo ya Mitume na nitawasomea the book of the Acts of the Apostles Chapter 2 verse 22 to 24, 32 to 33 and 36. Sitasubiri watu wafungue, nitasoma. Chapter 2. Hapa siku ya Pentekosti, Roho Mtakatifu ameshuka toka mbinguni kulingana na ahadi Yesu aliyowapea mitume. Ahadi tunasema anaweka. Amewaambiwa watulie pale hadi Roho Mtakatifu waje, na akaja, na wakajawa na kipawa, wakaanza kuwa mashahidi wa kipawa. Watu wakasema wamelewa. La hasha, wakapeana ushahidi, wakawaambia hawa Wayahudi waliomuua Yesu, wakawashuhudia, na nitawapa summary ya hiyo ushuhuda kwa kusoma haya maneno. Kumbuka, huyu anayepeana ushuhuda ni jamaa aliyeona Yesu amekamatwa na akamkana mara tatu. Petro alimwona Yesu akikamatwa na akamkana. Ametoa ujasiri wapi? Mjiulize hiyo swali. Ametoa ujasiri wapi huyu mvuvi? Si ati amepata connections, si ati anachungwa na rais, si ati anachungwa na wakubwa kwenye serikali. Anatambua kwamba akitangaza haya maneno anajitafutia maadui, lakini bado anatangaza, anakuwa shahidi. Enyi Waisraeli, sikilizeni maneno haya nisemayo. Yesu wa Nazareti alikuwa mtu aliyethibitishwa kwenu na Mungu kwa miujiza, maajabu na ishara ambayo Mungu alitenda miongoni mwenu kupitia kwake, kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Anawaambia Yesu wa Nazareti, Mungu alimthibitisha kwenu kama vile ambavyo mnajua. Haya si mambo yalifanyika kwenye kona, si mambo yalifanyika kwenye msitu, ni mambo yalifanyika kwenye sinagogi. Mkiona Mungu alimthibitisha, aliponya watu hapa, alifukuza mapepo hapa, alitangaza kuja kwa mfalme wa Bwana, alifunza hapa, alifufua wafu hapa, mkiona. Alifufua wafu hapa mkiona. Alithibitishwa. Hakuna ambaye anaweza kusema nilimwona huyu Yesu na nikakosa kujua Mungu amemthibitisha. Kama vile ambavyo mnajua, vile mnajua. Huyu mtu akiisha kutolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa kwa kujua kwake Mungu tangu zamani, nyinyi kwa mikono ya watu wabaya mlimuua kwa kumgongomea msalabani. Lakini Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, akamwondolea uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana yeye kushikiliwa na nguvu za mauti. Anasema huyu Yesu kuja kwake kuuawa haikuwa accident, haikuwa accident. Ni Mungu alifanya nini? Ni Mungu alifanya nini? Ni Mungu alifanya nini? Alipanga hii mambo, alihakikisha hii mambo itafanyika. Yesu mwenyewe alikuwa akisema hata yeye mwenyewe, lazima nitakufa. Anasema hakuna yule anayechukua maisha yangu, ni mimi nimefanya nini? Nimeyatoa kwa ajili ya kondoo zangu, nimeyatoa kwa ajili ya wale wote ambao Mungu Baba alinipa. Akishatolewa na Mungu, mkamsulubisha kwa mikono ya watu waovu, mkamsulubisha, mkamuua aliyethibitishwa kwenu, mkamuua, mkamzika, lakini kifo hakingeweza kumuweka. 32 to 33. Mungu alimfufua huyu Yesu, na sisi sote ni mashahidi. Sisi ni mashahidi kwamba Yesu amefufuka.
Sisi ni mashahidi wa jambo hilo. Basi ikiwa yeye ametukuzwa kwa mkono wa kuume wa Mungu, amepokea kutoka kwa Baba ahadi ya Roho Mtakatifu, naye amemimina kile mnachoona sasa na kusikia. Sisi ni mashahidi kwamba huyu Yesu amefufuka, amepokelewa na Mungu, na sasa vile ambavyo amepokelewa, ametuma Roho wake Mtakatifu, amemimina hapa vile mnaona. Vile mnaona hawa watu wakispeak in tongues hapa, hii ni Yesu amefanya, hii ni Yesu amefanya hapa. Msishtuke, msiseme hawa watu wamelewa, ni Yesu, ni Yesu anafanya hii mambo. Kwa hivyo anawaambia, kwa hivyo Israeli wote wajue jambo hili kwa uhakika kwamba Mungu amemfanya huyu Yesu ambaye nyinyi mlimsulubisha kuwa Bwana na Kristu. Ijulikane, iwe wazi that God has made this Jesus Christ whom you crucified to be Lord and Christ. Let it be known. Let it be known. Tumemwona amefufuka, amekubaliwa na Baba. Tazama sasa, angalia kazi anafanya, angalia kazi anafanya, anamwaga Roho Mtakatifu, anamwaga Roho Mtakatifu. As you can see, as you can see, let it be known that Jesus Christ is Lord. Let it be known. Msiseme hawa watu wamelewa. Sisi tunashuhudia. Ushuhuda huo. Huo ndio ushuhuda wa mitume kwamba Bwana Yesu amekufa, Bwana Yesu amefufuka. Na amepaa mbinguni na amepokelewa na Baba na anamwaga Roho Mtakatifu. Sisi ndio tunawapea ushuhuda. Vile mnajionea, si mnajionea? Si mnajionea? Nawaambia, si mnajionea? Ijulikane leo kwamba huyu mliyemsulubisha ni Bwana na Kristu. Wakalia, tufanye vipi? Wakaambiwa tubu. Wacha niwasomee ushuhuda mwingine tena hawa mitume. Hiyo Acts of the Apostles chapter 4, chapter 3, chapter 3 verse 11 to 19. Nasoma na mnisikilize. Hapa Petro na Yohana wamemponya kilema, wamemponya mtu kilema wa miaka mingi pale. Amekuja pale huyo jamaa akamwambia, sijui nipe chakula, unajua ile ambao wanaitisha wale wasiojiweza. Akajitisha akamwambia, pesa mimi sina pesa ya kukupea, sina fedha, sina dhahabu, lakini ile kitu ambayo niko nayo nakupea sasa. Na nini hiyo nakupea? Kwa jina la Yesu Kristu, fanya nini? Amka na utembee. Akaamka na akaanza kurukaruka. Akaamka huyu kilema akaanza kurukaruka. Akashika hao kina Petro, akasema aachilia hao watu. Amefurahia, amejawa na furaha. Israeli yote wameona huyu jamaa aliyekuwa anaomba hapo miaka sijui ngapi anafanya nini? Anarukaruka, si ati anatembea, anaruka. It is written in the Bible. He was leaping. He was leaping. That is what is written. He was jumping. Ambaye anaokoka haokokangi aki oi oi, anaokoka anafanya nini? Anaruka. Alikuwa kiwete, sasa anaruka. Huyo ndio ameokoka kwa jina la Yesu. Wakamuuliza, huyu jamaa ni aje amefanya nini? Amepata kutembea. Hiyo ni nafasi. Petro akagundua hiyo ni nafasi Yesu ametoa ili afanye nini? Atoe nini? Ushuhuda, atoe ushuhuda. Nafasi ya yeye kutoa ushuhuda. Na ushuhuda alitoa, hakutoa? Alitoa, na nawasomea. Aliyeponywa alipokuwa akiambatana na Petro na Yohana, watu wote walishangaa mno, Wakaja wakiwakimbilia pale ukumbi wa Solomoni. Petro alipoona watu wamekusanyika, akawaambia, enyi Waisraeli, kwa nini mnastaajabu kuhusu jambo hili? Mbona mnatukazia macho kwa mshangao, kana kwamba ni kwa uwezo wetu au utakatifu wetu tumefanya mtu huyu kutembea? Mnatuangalia ni kama sisi ndio tumefanya hii kazi. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaki na Yakobo, Mungu wa baba zetu amemtukuza mwana wake Yesu, ambaye nyinyi mlimtoa ahukumiwe kifo na mkamkana mbele ya Pilato, ingawa yeye alikuwa ameamua kumwachia kwa aende zake. Pilato alikuwa amesema huyu Yesu aachiliwe. Nyinyi Wanaisraeli mkasema nini? Asulubishwe. Nyinyi mlimkataa huyo mtakatifu na mwenye haki, mkaomba mpewe yule muuaji. Mlisimamishwa muuaji hapa na Yesu hapa, mkasema tupee nani? Tupee muuaji. Ni nyinyi mlifanya hivyo, hivyo mkamuua yule aliye chanzo cha uzima, lakini Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Sisi ni mashahidi wa mambo haya. Amen, amen. Sisi ni mashahidi, sisi ni mashahidi Bwana, sisi ni mashahidi wa mambo haya na tunawashuhudia hapa leo kwa imani katika jina la Yesu. Huyu mtu mnayemuona na kumfahamu ametiwa nguvu. Ni kwa jina la Yesu na imani itokayo kwake ambayo imemponya kabisa huyu mtu, kama nyinyi ambavyo mnaona. Anasema kitu ambayo imeponya huyu jamaa ni jina la Yesu, kupitia imani itokayo kwa hiyo jina. Yaani jina la Yesu inatengeneza imani, jina la Yesu inatengeneza imani. Kwa hivyo jina la Yesu kupitia ile imani itokayo kwa hiyo jina ndio imefanya huyu mtu amke hapa leo. Jina la Yesu ndio imefanya hii kazi. Sasa ndugu zangu, najua ya kuwa mlitenda haya bila kujua, kama walivyofanya viongozi wenu, lakini njia hii Mungu alitimiza kile ambacho alikuwa ametabiri kwa vinywa vya manabii wote kwamba Kristo atateswa. Tubuni basi mkamgeukie Mungu, dhambi zenu zifutwe, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana. Amen. Natambua kwamba mlifanya bila kujua. Sasa kubali makosa yenu na mtubu, mwangalie Bwana, mseme tusamehe, na kupitia hiyo jina ya Yesu mutapata msamaha. Huyo mliyemsulubisha, kupitia damu yake mnapata kuokoka. Wayahudi walifurahia ushuhuda huu, walifurahia ushuhuda huu. Wengine waliamini, lakini wale wa Mafarisayo na Masadukayo waliwaita hao majamaa, walikuwa wanataka kuwahukumu, lakini huyo jamaa venye alikuwa ameshikia kina Petro pale, wakashindwa kuwahukumu, wakawaonya. Wacha nikusomee chapter 4, chapter 4 verse 17 to 19. Lakini ili kuzuia jambo hili lisiendelee kuenea zaidi kwa watu, ni lazima tuwaonye watu hawa wasiseme tena kwa jina la Yesu. Hati tuwaonye wafanye nini? Wasiseme tena hiyo na hiyo jina, hiyo jina wasiseme tena. Kisha wakawaita tena ndani na kuwaamuru wasiseme wala kufundisha kamwe kwa hili jina la Yesu. Hiyo ndio mianzo ya hii dini yetu. Waliambiwa tumefanya mfanye nini? Hiyo jina mwache kufanya nini? Kutaja hiyo jina, achaneni nayo, tusiwapate tena. Petro wakajibu wakasema, amueni, nataka nyinyi muamue, amueni nyinyi wenyewe iwapo ni haki mbele za Mungu kuwatii nyinyi kuliko kumtii Mungu. Muniambie, Kama ni bora kuwatii nyinyi ama kumtii Mungu. Lakini sisi hatuwezi acha kusema yale tuliyoyaona na kuyasikia. Hatuwezi acha kusema, hatuwezi. Tuliyoyaona tutasema, tuliyosikia tutasema, tuna ushuhuda na tutapeana hiyo ushuhuda, tutapeana kwamba Bwana Yesu mlimuua, lakini akafufuka, na sisi tunayo ni washahidi wa hii mambo, na walishuhudia tena. Sitasoma hiyo ushuhuda, inaendelea na inaendelea. Na hii mara ya pili waliposhikwa walitandikwa viboko vibaya sana. Wakiwa pale waliulizwa hiyo jambo tu tena, waliulizwa, si tuliwaambia msiongee, msifunze tena katika hii Yesu? Wakasema ilitupasa sisi kumtii Mungu kuliko kutii binadamu, ilitupasa sisi kutii Mungu. Unaona, hao wana hofu. Hofu yao iko wapi? Wana hofu, wanaogopa Masadukayo, wanaogopa Mafarisayo, wanaogopa nani? Wanaogopa Mungu wao. Hao wanaogopa Mungu wao. Wakiona hofu ya kupigwa na Masadukayo, wanasema Mungu, acha tu, afadhali kumwogopa Mungu. Hasira ya Mungu ni mbaya zaidi kuliko hasira ya Masadukayo. Amen. Ushuhuda wa mwisho, hiyo Acts of the Apostles chapter 5 verse 32. Baada ya wao kupeana hiyo ushuhuda ambayo nimesema tu saa hii, akasema hivi tena, wacha nisome kutoka mstari wa 29. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, ambaye nyinyi mlimuua kwa kumtundika kwenye msalaba. Unaona, ushuhuda yao ni inabaki tu pale. Huyu Yesu mlimuua, Mungu akamtukuza akamuweka mkononi mwake wa kuume kuwa kiongozi na Mwokozi, ili awape Israeli toba na msamaha wa dhambi. Nasi, hii ndio verse ninataka msikie. Nasi tu mashahidi wa mambo haya, vivyo hivyo na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wale wanaomtii. Unasikia nani ni shahidi tena hapo? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema sisi ni mashahidi, na Roho Mtakatifu pia ni nani? Roho Mtakatifu pia ni shahidi. Na anasema huyu Roho Mtakatifu anashuhudia ukweli wa mambo haya kama vile ambavyo sisi tunakiri. Yule ambaye anapata kumwamini huyu Yesu ana huu ushuhuda ndani yake. Yule ambaye amepata kumwamini Yesu kupitia mahubiri haya, huu ushuhuda Roho Mtakatifu ameupaka ndani yake, amemwonyesha huyo Yesu ni wa kuaminiwa. Ameona nuru, alikuwa anaishi gizani, Roho Mtakatifu akamwaya nuru katika roho yake pale, akaona mwangaza wa msalaba, akaona nuru ya kufa na kufufuka kwa Yesu, akaona nuru wa kupaa kwa Yesu pale mbinguni, akaona nuru ya msamaha unaopatikana katika Yesu. Roho Mtakatifu anamshuhudia ukweli wa mambo haya. Akitoka hapa hategemei ushuhuda wa Rabini. Rabini mwenyewe hategemei ushuhuda wa mtu yeyote. Roho Mtakatifu mwenyewe ananishuhudia moyoni ukweli wa mambo haya. Roho Mtakatifu ananishuhudia moyoni nilivyokuwa mwenye dhambi. Roho Mtakatifu ananishuhudia moyoni vile ambavyo nilivyomtazama Yesu, jinsi ambavyo mzigo wangu wote ulibebwa. Roho Mtakatifu ananishuhudia moyoni kwamba mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu ya Yesu. Roho Mtakatifu ananishuhudia moyoni kwamba mimi ni wa Mungu. Je, una huu ushuhuda ndani yako? Je, una huu ushuhuda? Paulo anasema kila Mkristo ana huu ushuhuda.
Paulo anasema kila Mkristo, huyu Roho Mtakatifu amemimina upendo wa Mungu pale, amemimina upendo wa Mungu ndani ya Yesu Kristo katika roho yake. Kila Mkristo amepata kuonja utukufu wa Bwana katika roho yake na akaabudu. Je, umepata kuonja huo utukufu? Umepata kuonja huo ukweli? Jasi, hiyo ni alama kwamba wewe ni Mkristo. Roho Mtakatifu anakuashiria wewe ni Mkristo, anakuhakikishia wewe ni mmoja wa wale ambao Mungu alimpea Yesu Kristo. Anakuhakikishia moyoni kwamba Yesu atakushikilia hadi ile siku. Je, watamani kumpokea huyu Roho Mtakatifu? Amesemekana kwamba anapeanwa kwa wale wote wanaomtii Mungu. Na Yohana anatuambia amri za Mungu ni mbili. Amri kwanza, mwamini Yesu Kristu. Amri ya pili, mpende ndugu yako. Mwamini Yesu leo, usipotee. Unaamini nini? Bado unataka ule wokovu ambao ulikuwa unatafuta ukiwa mtoto, wokovu wa pesa, wokovu wa mashuhuri, wokovu wa kukua mzinzi, wokovu wa aina gani hiyo? Mwamini Yesu, acha ujinga. Unafikiri unaweza kwenda kwa Mungu na kazi zako mwenyewe? Wacha upumbavu, mwamini Yesu. Unafikiri unaweza enda mbele ya Mungu na sala zako na kufunga kwako na kazi zako ambazo umefanya? Wacha ujinga, mwamini Yesu. Nuru imekuja duniani na wale ambao wanatonoka hii nuru si kwa sababu ya nje kitu ingine, ni kwa sababu wanapenda giza. Ndio imeandikwa nuru, huyu Yesu amekuja. Kwa nini watu hawakuji? Ni kwa sababu Yesu haaminiki? Ni kwa sababu wanapenda njia zao, ni kwa sababu unapenda uovu wako, na dhamiri yako itakushuhudia hiyo siku, itasimama, itakwisha kuhukumu hata kabla Mungu akukujie. Wacha ujinga, mwamini Yesu. Wacha upumbavu, mwamini Yesu. Usipotee, mwamini Yesu. Usipotee kaka yangu, usipotee dada yangu, usipotee jirani yangu, usipotee, mwamini Yesu leo. Yohana katika hii waraka anasema kila Mkristu ana mpako rohoni mwake, na huu mpako unamshuhudia moyoni mwake, abaki pale kwa Yesu, baki hapo. Inamwambia usiende mahali, fanya nini? Baki hapo. Basi kama vile ambavyo huu mpako unakwambia, kama umeokoka na huu mpako uko ndani yako, kama vile huu mpako unakwambia fanya vivyo hivi, fanya vivyo hivyo, baki kwa Yesu. Na yule ambaye hajakuja kwa Yesu, mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, mwamini Yesu saa hii. Usigojee kugongwa na lori hapa. Mwamini Yesu leo. Amen, amen. Mwamini Yesu leo, mwamini Yesu sasa hivi. Wa neema, Mungu Baba mwingi wa rehema, Mungu Baba aliyejaa utukufu, aliye mtakatifu, hakuna kama wewe Mungu wangu, hakuna kama wewe. Unastahili kuabudiwa ee Baba yangu, katika dunia nzima, katika miisho yote ya dunia, jina lako linafaa kutukuzwa ee Baba yangu, na jina lako litukuzwe hata pamoja na jina la yule ambaye umemtukuza, ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mungu Baba, umetutambua hadi katika mioyo yetu, umetutambua hadi katika viini vya dhamiri zetu, umetutambua kimasomaso na umetambua kwamba tunahitaji kuamini yule ambaye anatupenda. Tunahitaji Mwokozi ambaye anatupenda hadi milele. Tunahitaji Mwokozi ambaye tunajua kwamba ametuokoa, amefanya kazi safi ambayo tunaweza kuiamini, ambayo tunaweza kuweka imani yetu pale, ambayo tunaweza kujua kwamba tuna Mungu ambaye anatufanyia kazi sasa na hata milele. Hata tukiwa katika shida, tujue kwamba tuna Mungu anayetupenda. Hata tukiwa katika furaha, tujue tuna Mungu ambaye anatupenda, kwa sababu umetupa Mwokozi ambaye amefanya kazi kuu, amekufa na amefufuka kwa ajili ya dhambi zetu. Na kwa kazi hii tukufu tumepata kujua, Mungu Baba, kwamba unatupenda na kwamba unafanya kazi kwa ajili yetu na kwamba ahadi zako zote ni kweli ndani ya huyu Yesu. Mungu Baba, umetupa rehema nyingi. Mungu Baba, umetujalia wingi neema, Baba yangu, hata ambayo hatustahili, hata ambayo hatufai. Sisi ambao ni wachafu, Mungu Baba, umetoa patanisho safi. Sasa tunaweza kuja mbele yako kwa ujasiri tukisema, Mungu Baba, tufanyie hili na lile. Mungu Baba, tuangalilie, utupe mkate wa kila siku. Mungu Baba, tuchunge familia zetu. Mungu Baba, tuchungie huduma yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya hii rehema, na tunakuomba, Mungu Baba, kwamba utapa watu amani katika roho zao, wale wote ambao wamepata kukuamini. Wape amani ambayo inatoka kwako e Baba, wape amani tukufu ambayo inatoka kwako e Baba, ili wakujue Mungu Baba, ili wajue kwamba unawajali, ili wajue kwamba ni wewe ndiye ambao unawachunga, ili wajue kwamba ni wewe ambaye unawatunza, ili ujue kwamba Mungu Baba, Mungu mtukufu aliye juu mbinguni yuko pamoja nao katika kila hatua wanayochukua. Baba yangu, utembee pamoja nasi siku baada ya siku, ututunze siku baada ya siku, uchunge huduma yetu, uwaite wengi wapate kuja katika wokovu ulio katika Kristu Yesu, na hadi ile siku ambayo tutakuona uso kwa uso. Jina lako litukuzwe leo na hata milele. Naomba haya yote kwa jina ya Yesu Kristu aliye Bwana na mkombozi wetu.